إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluh, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bal tunamuhusia kila Muislamu siku tukufu kama hii ya leo ya yaumul Jumaa akathirishe sana kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, tuko katika aya 96 ya Surat Maryam. Katika Quran kuna sura kamili kwa jina la Maryam, na maana ya Maryam kama tulivyosema katika khutba zilizopita ni mcha Mungu mtiifu, mcha Mungu wa kisawasawa wa kikweli, mtiifu, ndiyo maana ya Maryam. Tuko katika aya 96. Allah jalla jalaluh anasema: innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika walioamini wakatenda mema, hakika walioamini na wakafanya vitendo vizuri, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, sayaj'alu lahumur rahman wudda. Arrahman, mwingi wa rehma, atawajalia mapenzi. Sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah jalla jalaluh, Arrahman, mwingi wa rehma, atawajalia mapenzi. Arrahman, mwingi wa rehma, atawafanyia mapenzi. Maudhui yetu leo ni mapenzi ya kupendana, Muislamu kumpenda nduguye Muislamu. Ibn Abbas katika kuifasiri hii aya asema yuhibbuhum wa yuhabbibuhum, Arrahman anawapenda na anawapendekeza. Asema mahabbatun fi nnasi fi dunya, anajalia mapenzi ya hawa watu katika dunia. Al-Qurtubi katika mufassirin, katika kufasiri sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, Arrahman atawafanyia mapenzi, Arrahman atawajalia mapenzi. Asema ay hubban fi qulubi ibadihi, atawajalia mapenzi katika nyoyo za waja wake. Mujahid naye katika mufassirin asema yuhibbuhum wa yuhabbibuhum ila khalqihi, sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, atawapenda na atatia mapenzi kwa viumbe vyake, atatia mapenzi kwa waumini, atatia mapenzi kwa Waislamu wote duniani. Katika waja wema waliotangulia, mmoja anaitwa Haram bin Hayyan, kana yaqul, alikuwa akisema Ma aqbala abdun biqalbihi ila Allah, mja hamwelekei Mwenyezi Mungu kwa moyo wake. Ma aqbala abdun biqalbihi ila Allah, mja hamwelekei Mwenyezi Mungu kwa moyo wake, illa aqbala Allahu biqulubi almu'minina ilayhi, ila Mwenyezi Mungu huzilekeza nyoyo za waumini kwake huyo mja. Nairudia, ma aqbala abdun biqalbihi ila Allah, mja hamwelekei Mwenyezi Mungu kwa moyo wake, illa aqbala Allahu biqulubi almu'minina ilayhi, ila Mwenyezi Mungu huzilekeza nyoyo za waumini kwake huyo mja, hatta yarzuquhum mawaddatuhum wa rahmatuhum, hata hiyo ikawa ni sababu ya kumruzuku mapenzi yao na huruma zao. Utakapolekea kwa Mwenyezi Mungu kwa moyo wako, basi Allah naye hulekeza nyoyo za waumini, za Waislamu, za waja wake, zikawa pia zinakupenda. Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, khalifa watatu, Dhinnurain. Uthman ibn Affan anaitwa Dhinnurain, alikuwa na nuru mbili. Uthman ibn Affan aliwaoa banati wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata kuna upokezi ambao bado sijapata siha yake au sahihi wake, kuwa Mtume alimwambia tungekuwa na watatu tungekuozesha. Dhinnurain Uthman asema, ma min abdin ya'malu khairan au sharra, hakuna mja yoyote anatenda khairi au shari, illa kasahu Allahu azza wa jalla ridaa amalihi, ila Mwenyezi Mungu humvisha nguo ya amali yake. Mtu akiwa ni mwema yuwasali, Mwenyezi Mungu humvisha akawa ana nguo za heshima, na ambaye ni mkosefu wa adabu, mtenda madhambi, Mwenyezi Mungu pia humvisha vazi linalolingana na zile amali zake. Nairudia aya tuliyoianza, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, hakika walioamini wakatenda mema, Arrahman mwingi wa rehma atawajalia mapenzi, atawafanyia mapenzi. Tumesemaje? Yuhibbuhum wa yuhabbibuhum ila khalqihi, Allah anawapenda na anawapendekeza, anatia mapenzi kwa viumbe vyake. Tunatoka kwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aba Huraira radhiyallahu anhu, kabla hatujaieleza hii hadith, twataka kidogo kumweleza Aba Huraira. Aba Huraira alikuwa na paka, anamlea, anampenda sana, likaja hili jina la Aba Huraira. Aba Huraira aliposilimu, adui yake mkubwa alikuwa ni mamake. Adui yake alikuwa mkubwa sana, yani vita vikubwa ilikuwa Aba Huraira na mamake. Siku hiyo alikuwa na Mtume Aba Huraira akaondoka. Akifika nyumbani akasikia maneno mazito sana kutoka kwa mamake ambaye alikuwa hamsemi vizuri Rasulullah. Akatoka yualia Aba Huraira. Rasulullah amekaa anamuona Aba Huraira. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biabi huwa wa ummi, anamuona Aba Huraira yualia. Ma bika ya Aba Huraira, una nini? Amwambia Rasulullah, nimestahimili sana, mamangu hakusemi vizuri.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwelekea Allah, anamwambia Allah, Allahumma ahdi umma Abi Huraira Rasulullah. Hakumwambia asemaje, asema nini, kwa nini? Duatu ya Rabbi, mwongoze mamake Aba Huraira. Aba Huraira akirudi nyumbani, ataka kuingia nyumba ni ndogo, mamake amwambia baki huko huko uliko. Mamake alikuwa yuwajitia maji kidogo, yani amejitia maji mama anamwambia Aba Huraira ingia. Akiingia amwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Aba Huraira anarudi tena, analia. Abu Huraira ametoka yualia, anarudi tena yualia. Rasulullah anamuuliza una nini ya Aba Huraira? Amwambia Rasulullah, nilipokuja mara ya kwanza babangu alikuwa amenisikilizisha maneno sikuweza kutahammali, lakini hii mara ya pili babangu ashapiga shahada, narudi sasa nafurahi. Aba Huraira asema, hadithi ni ndefu kidogo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasimulia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ahabba Allahu abdan daa Jibril. Sikiza vizuri ndugu yangu, idha ahabba Allahu abdan daa Jibril, Allah akimpenda mja humwita Jibril. Faqal, halafu humwambia inni uhibbu fulanan faahibbahu. Allah anamwambia Jibril, mimi Allah nampenda fulani, faahibbahu, na wewe mpende. Qal, akasema fayuhibbuhu Jibril, Jibril anampenda. Allah anapompenda mja yuwamwita Jibril, humwambia kwa mimi nampenda fulani. Akhi alkarim, uqsimu billah, Allah anakutaja wewe kwa jina. Haya ni maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa. Anamwambia Jibril, mimi nampenda fulan, unatajwa alhabib, faahibbahu, na wewe pia mpende. Qala fayuhibbuhu Jibril, naye Jibril humpenda. Thumma yunadi fi samaa, kisha Jibril anatangaza mbinguni. Fayaqul, anatangaza mbinguni Jibril, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Allah anampenda fulani, basi na nyinyi pia mpendeni. Allah amekupenda, Jibril amekupenda, viumbe wa mbinguni wamekupenda. Fayuhibbuhu ahlu samaa, viumbe vilivyoko mbinguni vinakupenda. Qal thumma yudau lahu alqabul fi lard, kisha kupendwa kwake hujengwa duniani. Thumma yudau lahu alqabula fi lard, kisha kupendwa kwake kunajengwa hapa duniani, hapa kwenye ardhi, ikawa na viumbe walioko kwenye ardhi pia wanakupenda. Wa idha abghada Allahu abdan daa Jibril, na Allah akimchukia mja humuita Jibril. Hapa na kuomba uniazime masikio ndugu yangu, twamuomba Allah asitujalie tuwe katika hichi kikundi cha pili. Wa idha abghadha abdan daa Jibril fayaqul, na anapomchukia mja humwita Jibril akamwambia, inni ubghidhu fulanan faabghidhhu, Humwambia mimi namchukia fulani, na wewe Jibril mchukie. Qala fayubghidhuhu Jibril, Jibril humchukia. Kikundi cha pili kipote ambacho kibaya hichi, Allah anamchukia, anamwambia Jibril, Jibril naye anamchukia. Thumma yunadi fi ahli samaa, kisha Jibril ananadi, anatangaza huko mbinguni, inna Allaha yubghidhu fulanan faabghidhuhu, husema Allah anamchukia fulani, kwa hivyo mchukieni. Qala fayubghidhunahu, hao viumbe walioko mbinguni nao humchukia. Thumma tudau lahu albaghdhau fi lard, kwa hivyo humchukia na kuchukiza kwake hujengeka duniani. Ndugu yangu, umefahamu nini? Maudhui yetu ya leo ni kupendana, kutochukiana. Usimchukie ndugu yako alhabib, na unapoona kuna kama chuki, jua ni shaitan, waswasa. Jifunze kumpenda ndugu yako Muislamu. Yaumu lqiyama, hadithu lqudsi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yaqulu yauma alqiyama, siku ya Qiyama Allah atasema, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale wapendanao kwa ajili ya utukufu wangu? Aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale wapendanao kwa ajili ya utukufu wangu? Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo nitawaweka kwenye kivuli changu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Hii inatokamana na hadithi ndefu ya wale sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Kuna watu aina saba ambao watakuwa katika kivuli cha Allah siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Wadhakara minhum, katika hao, warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi watafarraqa alayhi, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah, ijtamaa alayhi, kujumuika kwao ni kwa ajili ya Allah, watafarraqa alayhi, na katika kufarikiana pia kwa ajili ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuwasema, ndugu zanguni, anapotajwa Rasulullah moyoni mwako mswalie Rasulullah. Na baada al-asri ya leo ya kila aljumaa, jiwekee wakati wa kumswalia Rasulullah kwa wingi na kuomba dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, arrajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Arrajulu ala dini khalilihi, mtu hufuata dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi mmoja wenu atazame yule anayefanya naye urafiki. Hapa si lazima dini, mtu anafata mpaka tabia ya rafiki yake, anafata pengine mpaka ada. Ikiwa wewe utakuwa na rafiki mvutaji bangi, mvutaji sigara, mlaji miraa, wala ukuona huwa wajua tu wewe umo katika kikundi hicho. Na unapokuwa marafiki waja wema, huyu mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, sisi twahukumu kwa dhahir. Kuna kauli inayosema idha raaitum rajula ya'tadu almasajid fashhadu lahu biliman, mkimwona mtu ameshikamana na msikiti saa zote yuko msikitini, fashhadu lahu biliman, shuhudieni kuwa huyu ni mu'min. Sisi hatuhukumu watu Kwa yaliyofichikana, twahukumu kwa dhahir. Arrajulu ala dini khalilihi. Nani anasema hivi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mtu hufuata dini ya rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi mmoja wenu atazame yule anayefanya naye urafiki. Unaposikia neno la arabi katika hadith, katika Quran, arabi huwa ni mbedui, wale watu wa jangwani. Anas ibn Malik atuambia radhiyallahu anhu anna arabiyan qala lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuna mbedui alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, bal mbedui huyu alimuuliza Rasulullah, mata as-saa, mata as-saa, qiyama ni lini? Qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia ma a'dadta laha, umejiandalia nini na hicho kiyama? Ma a'dadta laha, hakumwambia kiyama lini. Huyu amuuliza mata saa, anamuuliza Rasulullah kiyama ni lini? Qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimfikie akamwambia ma a'dadta laha, umejiandalia nini na hicho kiyama? Qal, huyo mbedui akasema hubbullahi wa rasulihi, kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, kumpenda Allah na mtume wake. Qala, mtume akamwambia anta maa man ahbabta, wewe utafufuliwa na unayempenda. Anta maa man ahbabta, wewe utafufuliwa na unayempenda. Anas ibn Malik alieleza hii hadithi akasema, aliposikia hii jawabu, anta maa man ahbabta, wewe utafufuliwa na unayempenda. Anas akasema, niazime masikio ndugu yangu, akasema fa ana uhibbu llaha wa rasulahu wa aba bakrin wa Umar fa arju an akuna ma'ahum wa in lam a'mal bi a'malihim. Akasema Anas, fa ana uhibbu llaha wa rasulahu, mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa Aba Bakrin, na nampenda Aba Bakr. Haiwezekani, haiwezekani kutokea kiumbe amchukie Abu Bakar na Umar halafu tuseme sisi tuko na wao sawa sawa. Haiwezekani, lan yakun. Achokee kundi la watu ambalo lamchukia Abu Bakar, lamchukia Umar, lamchukia mama yetu Aisha, halafu wawe na sisi? Hasha lillah, haiwezekani. Anas ibn Malik akasema fa ana uhibbu llaha wa rasulah, mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa Aba Bakrin wa Umar, nampenda Abu Bakar na Umar, fa arju an akuna ma'ahum, naomba natarajia kuwa na wao, wa in lam a'mal bi a'malihim, hata kana kwamba mimi sijafikia zile amal ambazo wao wamezifanya, sijafikia vile vitendo vizuri mema walioyafanya, nataka kuwa nao. As-suhba, as-suhbatu fillah, kupendana ni kupendana kwa ajili ya Allah. Mmoja katika waja wema asema, la taktamilu suhba, la taktamilu suhba hatta taqula li akhika ya ana. Usuhba haukamiliki, urafiki haukamiliki mpaka umwambie ndugu yako, uwe ukimwambia umwambia ya ana, wewe ni mimi na mimi ni wewe. La taktamilu suhba hatta taqula li akhika ya ana. Usuhba haukamiliki mpaka iwe wamwita mwenzio, Wamwambia mwenzio ya ana, wewe ni mimi na mimi ni wewe. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu asema, la yuhibbu rajulan qaumun, la yuhibbu rajulun qauman, hakuna mtu anapenda watu qaumu illa hushira ma'ahum, illa atafufuliwa nao. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله.